Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, baba wa Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen, unafahamu, namzungumzia mzee Abdul Juma, ameweka wazi kupitia interview moja ambayo mimi nimeifuatilia na nimemsikiliza by the way kwenye vile ambavyo amevizungumza juu ya tuhuma ambazo zimeenea ama juu ya issue ambayo inazungumzwa kwamba kuna mkwanja ambao amekuwa akipewa na mtoto wake, alafu kama amekuwa akiutumia kwenye matumizi ambayo hayaendani ama matumizi ambayo si sahihi kwa tafasiri ambavyo imetafasiriwa, lakini kwenye matumizi mtu anaamua kwamba pesa yake aitumie vipi. Sema sasa jamii ndio ambayo mara nyingi huwa ina judge kwa vile ambavyo utakuwa unatumia, na kuna baadhi ya vitu kama ukiwa na pesa halafu ukielekeza matumizi huko kidogo, jamii inakuwa inakushangaa. Sasa Baba Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusiana na hilo na hizo tuhuma ambazo pia watu wanamtuhumu. Karibu sana ni join, kama bado hujafanya hivyo join kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na information zote za burudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo Live kupitia Dan TV. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Sawa, sasa miongoni mwa issue ambayo nimekutana nayo nikasema pia nije nikufahamishe inamhusu baba mzazi wa Diamond Platnumz, na hapa namzungumzia mzee Abdul Juma, na unafahamu pia amekuwa kwenye trend ama kwa sababu ya umaarufu pia wa watoto wake imefanya hata yeye baadhi ya vitu akivifanya basi tuweze kuvizungumzia ama tuweze kuweza kumzungumzia mzee Abdul Juma. Amezungumziwa kuhusiana na pesa ambazo amekuwa akipewa na Queen Darleen ambaye ni mtoto wake. Sasa amekuwa akituhumiwa kwamba pesa zile amekuwa akizitumia kwa kupiga ulabu nini, kwa maana ya kutumia vilevi na vitu kama hivyo ambavyo vinazungumzwa ama hiyo issue ambayo inazungumzwa kupitia kwenye interview ambayo mimi nimeifuatilia. Baba Diamond Platnumz amezungumza na kuclear ama kuweka wazi kuhusiana na hiyo issue na kusema kwamba hicho ambacho kinazungumzwa sio kitu cha kweli, wala hakuna ukweli wowote juu ya tuhuma hizo za kwamba eti fedha ambazo anapewa na Queen amekuwa akizitumia kwa ajili ya kulewa ama anazitumia kwa ajili ya kunywa pombe na mambo mengine ambayo yanaonekana kama ni matumizi ambayo sio sahihi, lakini kwa upande wa jamii inawezekana kwa upande wake ikawa ni sahihi, ila amekanusha kuhusiana na hilo na amesema kwamba yes, ni kweli huwa anapewa fedha na Queen Darleen, lakini ukweli kuhusiana na kutumia kwenye masuala ya ulabu, hizo ni taarifa ambazo hazina ukweli, wala hicho kitu yeye hakifanyi, na badala yake anasema kwamba fedha hizo amekuwa akizitumia kwenye mambo ya msingi ama kuweza kufanyia mambo yake ya msingi na si vinginevyo kama vile ambavyo ina zungumziwa. Na unafahamu pia kulikuwepo na kipindi kulikuwa na taarifa zilikuwa zikizungumziwa kwamba wamemtenga ama kuna baadhi ya huduma hazipati na nini. Inawezekana ndo hapo ambapo Queen aliamua kuweza kujiongeza kwa sababu amezungumziwa Queen Darleen kwamba ndiye huwa anampatia hizo fedha. Sasa sijajua kwa upande wa Diamond Platnumz ikoje, anapata hizo pesa ama matumizi na nini, kwa sababu ni baba ama ikoje, lakini tunafahamu hivyo. Na kuna kipindi alikuwa akilalamika ama alikuwa akihojiwa kwenye interviews mbalimbali na kujaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na situation na Mambo ambayo alikuwa akiyapitia, na pia Diamond Platnumz ambaye kwa wakati wa nyuma hawakuwa fine, kwa maana ya kwamba ni watu ambao walikuwa hawapo kwenye maelewano mpaka ikafikia hatua sasa ikabidi wakutane ili kuweza kumaliza zile tofauti zao ama ile sintofahamu ambayo ilikuwepo na kile ambacho ilikuwa kikizungumzwa kwamba kati ya Diamond Platnumz na baba yake walikuwa ni watu ambao hawaelewani, huku mama ndiye ambaye alikuwa akitajwa sana kwamba kama anamshawishi hivi Diamond Platnumz ama kama alikuwa akimjaza sumu Diamond Platnumz kuhusiana na baba yake, lakini watu wengine wakawa wakijaribu kuweza kumshauri Diamond na kusema kwamba aache ishu za baba yake na mama yake, aziache kama zilivyo. Yeye anatakiwa kuweza kuangalia sasa kwa upande wa baba yake na kuacha kusikiliza ama kuacha mambo ambayo yalishawahi kuweza kutokea, na baba anabakia kuwa baba. Kitanda wanasema kwamba siku zote akizai haramu. Kwa hiyo ilikuja ikakaa vizuri ama mambo yalikuja yakawa vizuri sasa hivi na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini kwa kipindi hicho chote Diamond ali mshauri pia baba yake na kumwambia kwamba apunguze kuzungumza na vyombo vya habari ama apunguze kuweza kufanyiwa interviews na nini, kwa sababu sio kila interview ama sio kila ambaye atakuja kumhoji basi atakuwa na nia nzuri ama na lengo zuri. Wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kumchafua na kumharibia picha yake na vitu vingine vingi ambavyo vinaenda kuzungumzwa ambavyo wakati mwingine vinasemwa lakini vinakuwa havipo. Kwa hiyo alimpa huo ushauri na nafikiri pia aliufanyia kazi, kwa sababu siku hizi hata interviews za Baba Diamond Platnumz zimepungua, kwa maana ya kwamba haonekani mara nyingi sana kwenye videos ama kamera hazimuliki sana sasa hivi, tofauti na kipindi cha nyuma kabla hawajakutana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nafikiri anaishi kwenye ile misingi ama vile vitu ambavyo aliambiwa kwamba mzee, hebu kwa umri ambao umefikia kuna vitu acha na kuna vitu unatakiwa basi kuweza kuvifanya. Kuna interviews unatakiwa kuweza kuzikataa na kuna interviews nyingine ambazo ni za kukubali. Kwa hiyo nafikiri anaishi kwenye hiyo misingi na imekuwa nzuri zaidi, kwa sababu wakati mwingine pia vilikuwa vikizungumzwa vitu ambavyo vingeweza kuweza kuongeza hisia kwa maana ya za kuchonganisha kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia unafahamu Diamond ni mtu ambaye ana mashabiki wengi zaidi kwenye kazi zake ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo wakati mwingine kusikia taarifa ambazo zinamhusu ama taarifa za kumhusu kidogo zinaweza kuweza kuwakata mashabiki, kwa maana ya kwamba kupunguza ile interest na yeye, lakini pia pengine kupunguza kufuatilia kazi zake na mambo mengine ambayo yanaweza kuweza kutokea kupitia kwenye hizo interviews ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo kimsingi ameweka vizuri kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa ama juu ya tuhuma ambazo zilikuwa zinazungumzwa kumuhusu yeye na masuala ya kulewa ama kunywa pombe kupitia pesa ambazo amekuwa akipatiwa. Na so far nafahamu yeye ni mfanyabiashara, anajihusisha na biashara zake ndogo ndogo na zinampatia riziki ama anajipatia kipato kupitia kwenye hizo biashara ambazo anazifanya, ila bado hajaachwa kabisa. Maanake ni kwamba kama Queen ameonyesha kuendelea kuweza kutoa mchango wake ama kuweza kumpa chochote kitu kidogo ambacho anakipata, ili mradi tu basi maisha yaweze kuendelea. Amekuwa akifanya hivyo na tunamwona pia mzee maisha yake ni mazuri, na yeye mwenyewe anasema hivyo kwamba huwa halalamiki, ila akipata anafahamu hivyo kwamba atapata, atapewa. Kwa maana ya Diamond akipata ama Queen akipata, basi ana imani kubwa kwamba wataweza kumpa, hawawezi kumnyima kama watakuwa nacho. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamini hivyo, na by the way imekuwa hivyo na maisha yamekuwa mazuri zaidi tofauti na kipindi cha nyuma, na malalamiko siku hizi yamepungua Zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Nimekutana nao nikaona pia nikufahamisha uweze kufahamu what's going on kwenye stories za hapa nyumbani Bongo, nazungumzia 255. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare, ruksa na kukaribisha uweze kudrop your comment, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hapa ndo Home of Entertainment. Niamini mimi, huwezi kuzipata hizi information sehemu nyingine isipokuwa hapa Dan TV. Kingine cha kushare na mimi private, basi unaweza kubonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu ukanifollow ama kunimention. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni R E A L B O Y E V A. Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima.